Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Furaha yangu kusimama hapa kwanza ni kijana wangu Muhammad Njuguna. Zamani bahati mzuri dawa yangu ya udogoni nilianza Nairobi, na tulikuwa msikiti jirani ambao tuufanyia dawa ni msikiti wa Majengo, msikiti wa Pumwani. Vijana wadogo walikuwa na sisi, lakini wazee walikuwa dhidi yetu. Ilikuwa ni mtihani mkubwa. Lakini leo kijana kama huyu wa kuslimu na unasikia raha akisoma Qur'ani, tusema alhamdulillah. Ila tu kuna nukta imefanyika ambayo hatutaki tuiache. Hatuna tabia ya kusimama kuomboleza wala kusimama tukanyamaza. Kama tumesikitishwa na watu, ni tuombe dua tulipo, au yule aliyosimama aombe dua, sisi tuitikie amin. Lakini mambo ya kusimama na kufunga macho na kunyamaza si ya kwetu. Hili nimelisema kwa sababu lisije likatia doa hii sherehe yetu mzuri, watu wakapata ndio sababu. Umeona wanafanya nini na masheke wako, ni kosa limefanyika na inshallah litarudiwa. Sawa. Maudhui ambayo nimeambiwa au nilipewa ni migogoro ya ndoa na suluhisho. Lakini jamani, naona mmekula wakati wangu wote. Sasa sijui nianze migogoro kusuluhisho mkapambane wenyewe, au nizungumze masuluhisho ambayo hamjui mligombana vipi. Lakini qaddara Allahu wa mashaa faal, na mimi kile nitakachojaliwa ndicho nitawasilisha. Nilipopewa mada hii niliivalia njuga wanavyosema Waswahili. Niliwahi kufanya research sehemu tofauti, lakini moja ni magerezani, jela. Katika kutafuta vipi itakuwa na uzito hii mada, na mimi hupenda nikitoa maudhui ule mukaddima uwe kama pilot. Wajua hizi khutba watu wengi hawazifahamu. Khutba ni kama mwendeshaji ndege, wakati akiwa yuondoka lazima iondoke na nini? Kasi kubwa. Ukishindwa kasi kubwa ndege hairuki, au sio? Sasa lazima iwe na introduction nzuri. Moja katika nililolipata ni kwamba utafiti unasema vijana wengi walioko magerezani ni vijana walolelewa na mzazi mmoja. Tuko pamoja kina mama? Vijana wengi ambao wanaharibikiwa ni vijana walolelewa na mzazi mmoja. Ima hawakupata kabisa baba, wamepitia njia ambayo sio kina mama, au kina baba walikimbia majukumu wakatupa watoto, wakamwachia mama. Naam, mama akajaribu awezavyo kwa kula, kwa kuvaa, kwa kulala, lakini kuna stage hufikia mtoto hasa wa kiume akawa mama hana uwezo naye kupambana naye, lazima kuweko baba nyumbani. Sasa wajue wale wazazi wanaowatupa watoto, siku ya Kiyama watabeba dhambi zao na dhambi za watoto wao, kwa sababu wao ndio wanaosababisha watoto wawe wabaya. Kina baba, poleni. Hii ni research fupi na ndivyo ilivyo. Lakini research ya pili niliyofanya ni ya kusoma kwenye mitandao. Nikapata kule Paris wanawake milioni 5 hula dina zao au lunch zao kwenye meza na mbwa. Yaani wanawake milioni 5 wapenzi wao ni mbwa. Wanakaa nao, mbwa ndo wa kumfurahisha. Yuwala akisema na mbwa, akimlisha mbwa, akicheka akacheka na mbwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni wanawake walisema twajitosha, dhiki ya nini ya kuolewa? Sina haja ya mume mimi. Mume atakupa masheria nini nini, Nina kazi yangu na hela zangu na hiki, kwa hivyo mume wa nini? Nikijisikia nitakaribisha mtu, kimaliza nishatoa feelings zangu, naendelea na maisha. Lakini haya maisha ya kwamba wewe utaishi kwa hali hii, kuna siku utakosa kumkaribisha, ndipo pale wakatafuta mbwa wakawa ndio marafiki zao. Na haya ndiyo yanayoendelea leo ulimwenguni, kubembelezwa wanawake kwamba si dharura kuolewa wewe. Na hata ukisikia hii mambo yalokuja ulimwenguni, kuwezeshwa kwa wanawake, wizara kutoa hela kwa wanawake, mikopo mikubwa kwa wanawake, ili mwanamke ajitoshe. Mwanamke akishajiona ana hela zake na hana dini, atasema sina haja ya mume, kwani nini ambacho sikiwezi kukifanya? Lakini huyu mwisho rafiki yake ni mbwa, na hawa wa kwetu takuwa ni paka. Manake ndio aliyoko majikoni kwetu. Tumeelewana? Huu ndio utangulizi wa mada yangu kwamba tuweni na hadhari. Ulimwengu unapotulekeza sipo. Sisi tumekuja ni viumbe na tuna malengo, na malengo tuleletwa nayo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu. Lakini ibada silo lengo. Kwa nini uambiwe uabudu? Allah sema la'allakum tattaqun, ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafs khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kusali, kusujudu, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari ni uwe mcha Mungu, uweze kujilinda na machafu, uweze kuyafanya na umpendeza Mwenyezi Mungu. Hakutokuwa na faida wasali sana, lakini mipaka ya Mwenyezi Mungu unaivuruga. Lakini kwa nini tuambiwe tumche Mungu? Kwani lengo ni nini la kumcha Mungu? Allah sema wattaqullaha la'allakum tashkurun, muogopeni Allah ili muanze kushukuru. Wewe ulobahatika kuolewa, mshukuru Allah kwamba amekujalia. Kuna mwingine ana miaka 50 hajaona mume, kuna mwingine amekufa udogoni, kuna mwingine ana lile lile, ana maradhi ambaye. Kwa hivyo wewe ukiipata ile ndoa, mshukuru Allah na kumshukuru. I'malu ala Dauda shukra. Kushukuru ni kwa vitendo, kwa maana ishi vizuri na ndoa yako, ipende, ifanyie kila sababu kuiboresha, kwa sababu hii ni neema na lengo la kuumbwa kote uwe mwenye kuabudu, uwe mcha Mungu. Wattaqullaha la'allakum tashkurun. Lengo ni kumshukuru Allah. Ndoa nyingi hazidumu, watu husahau kumshukuru Allah kwamba ndoa ni neema. Wewe mwanamume umeoa, una mke nyumbani, kuna wangapi kama wewe ulosoma nao leo hata hawajui hiyo ndoa ni nini? Kuna wangapi watamani hawajapata nafasi? Kuna wangapi ambao wameoa ndoa zao zikaharibika? Wewe unapopata mke mzuri, basi mshukuru Allah tabaraka wa taala, iboreshe ndoa yako, kuwa mzuri katika ndoa yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakuwa mzuri kwa familia yake, nami ni mzuri kwa wake zangu. Ukiwa utakuwa waishi vibaya na mkeo, wewe si mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima kila mmoja ajue kwamba shukurani ndio msingi wa kufanya vizuri. Mtu kama hashukuru hawezi kuthamini. Na ndio ukiangalia atahaddi Ile challenge alionao Iblisi na Allah. Kwa nini Iblisi apambana na Allah? Kwa jambo moja tu, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa bi aymanihim wa min shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Lengo la Iblisi ni kupinga watu wasishukuru. Wewe kama huna ushukurani na neema ulionayo, wewe ni mtoto wa Iblisi. Lazima kila mume, kila mke amshukuru Allah tabarak wa taala, kwa sababu ndoa imekusanya mambo matatu, na huwezi kushukuru ila ukumbuke kwamba ni neema, ni ihsani. Mwenzako usipokumbuka kwamba huyo amenifanyia wema, huwezi kumshukuru. Na ndio Allah akafungamanisha shukurani yake na shukurani ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man la yashkuru Allah la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Ambaye hawezi kumshukuru mwenzake, hawezi kushukuru watu, huyo hatomshukuru Allah. Sasa njia moja ya kutatua matatizo ni kuijua neema ni ndoa yataka kushukuriwa. Na sisi tulio ndani ya nyumba hii ya ndoa, kila mmoja ayakumbuke mazuri. Angalia, hakuna kipindi kibaya kama wakati watu wanapotengana. Wakati imefikia lazima wapeane talaka. Huu ndio wakati mgumu sana, lakini pamoja kwamba ni wakati wa vita na magomvi, Allah katika ndoa akasema au sarihuhunna bi ihsan. Ikiwa mmeamua talaka pia itoke kwa nini? Kwa wema. Lakini pia akawakumbusha mume na mke, akamwambia wala tansaul fadla bainakum, msisahau yale mazuri mliofanyiana. Haliwezi jambo jema moja au baya moja likafuta mazuri 100. Kuna naona mmeanza kusikitika, wacha mwachekeshe kidogo. Mmewatisha eh? Haya, twendeni. Kuna mfalme mmoja alikuwa na mawaziri wake. Wale mawaziri wa kimesi wakifanya kosa, amelea mbwa fulani wametreniwa. Waziri anayemkosea mfalme akipelekwa pale, mbwa wanamtafuna, dakika 10 washamrarua rarua. Mbwa wametreniwa, kazi yao ni kula nyama za mawaziri tu. Kuna waziri mmoja akakosea, mfalme akamwita, akamsomea kesi yake. Yule mfalme, ule waziri akamwambia, naomba mfalme unipe siku 10 nikakae kule kwa mbwa mapema kwa siku 10 kwanza nilale nao tu mimi. Mfalme akamwambia, kaa mwaka, lakini pale ukiingia umeisha. Huyu bwana aliporuhusiwa zile siku 10, akawaambia wale mbwa, akamwambia, naomba munishirikishe katika kazi ya kuwalisha hawa mbwa, kuwaogesha, kuwafanyaje, kucheza nao kwa muda wa hizi siku 10, niagane nao. Wale wakamwambia sawa. Ilipomalizika siku 10, mfalme akaja kutekeleza amri yake, akasema haya, tupe ndani huyo. Wale mbwa walikuja wakimnusanusa na kumrambaramba na kucheza naye. Mfalme akasema, kwani umewaroga hawa? Akamwambia sijawaroga. Mbona mbwa hawa kuanzia lini wawe marafiki na mtu? Akamwambia mfalme, nimewafanyia wema siku 10, wameniregeshea shukurani. Naishi na wewe miaka 10, hukumbuki wema wangu. Tuko pamoja? Kama mbwa amefanyiwa wema siku 10 na akakumbuka shukurani, wewe umekaa mume miaka 20 alafu mwambia kwanza alhamdulillah, ukiniacha itakuwa kheri, kwanza na raha gani? Basi hakuna hata moja, sijui lolote kuhusu wewe, hata jina lake pia hujui. Tumeelewana? Lazima wanadamu wakitaka kuwa wazuri katika maisha yao yote wamweke Mungu mbele, na kumweka Allah si kumwogopa kama simba, ni kumshukuru kwa wema wake aliyotufanyia. Allah tabarak wa taala kila mmoja amempa neema, na neema moja ni katika neema ya ndoa iliyokusanya mambo matatu. Allah asema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu Ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika dalili za utukufu wake Allah ni kule kujalia jambo la ndoa, akamweka mwanamke awe mke wa mume. Watu hao wawili kila mmoja kivyake amelelewa kwao, hawajuani, kila mmoja ana malezi yake, ametoka kwenye mazingira yake, lakini wakikutana wakaweza roho zao zikazoeana na zikapendana. Hii ni hisani ya Allah, ni neema kubwa hii. Lakini Allah akasema, kwa nini nimefanya hivyo? Litaskunu ilaiha, ili mupate utulivu. Tatizo kubwa lililosababisha leo kuwe kuna migogoro, wanawake wamekimbia majukumu yao, wanaume wamekimbia majukumu yao. Jukumu la mwanamke ni rahisi, ni kuleta utulivu nyumbani. Mwanamke akiweza kuleta ile calmness ndani ya nyumba, ashamaliza. Kwa sababu hata mwanamume likawa baya vipi, lakini kama mwanamke atakuwa ametumia ile talenti yake ya kudhibiti amani na mazuri na upole ndani ya nyumba, basi mume huyo atabadilika. Nani mume mbaya kama Firaun? Firaun alichinja watoto 1000, lakini alishindwa kumchinja Musa kwa sababu ya mkewe. Qalat imra'atu Firaun qurratu ainin li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Maneno madogo tu ya kike kike, lakini yana uzito kwa mwanamume. Qurratu ain ni kama leo Kiswahili wasema mama zetu, kidamani, kitoto kizuri, usimuue, atatusaidia, tutamwadopti awe mtoto. Maneno madogo madogo. Firaun, what next? Sasa yualia huyo, nyonyeshe basi, kwisha. Maneno tu. Ina maana sauti ya mwanamke zabadilisha nyumba. Lakini leo wanawake mwanguruma kuliko waume. Sasa nyumba hizi zitabadilika. Wallahi wazasikia mume na mke naenda kupatanisha nyumba moja, mara kabidhi niweke vidole kwa masikio, mume mke to hell, to hell, to hell, to. Sasa to hell, hell ni jahannam, si ndio? Wote watiana motoni tu, to hell, to hell. Makinikeni jamani, haya maisha ni haya haya. Ima maisha haya yatakupeleka janna au maisha haya yatakupeleka motoni. Hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttakiun. Allah asema familia zitaingia peponi pamoja, lakini mpaka muwe tayari kujua kwamba hii ndoa ni ibada. Mwanamke anao uwezo wa kuleta utulivu akapewa sifa hii, lakini leo mwanamke amechukua uwezo wa kutafuta hela kama mwanamume. Na kuna wanaume wamekubali mkewe akatafute hela yeye atumie. Kuna ndoa hapo? Naam, hakuna. Hakuna. Mbona msemi mna ndoa? Hakuna ndoa. Kila mmoja Allah akamuumba kwa hali yake, na kila mmoja Allah akampa uwezo wake. Kwa hivyo pale alipokuchagua wewe mume Allah, hiyo ndio nafasi yako, itumie vizuri. Mweke mkeo vizuri, nenda mbio, toa jasho, jitume, jitoe, uhakikishe mke wako amelala pazuri, amekula kizuri, amevaa vizuri, ni wajibu wako. Na mwanamke jitume kuhakikisha hili jamaa saa yote meno nje. Lakini mtakapobadilishana kazi hakuna utulivu, kwa sababu yeye amechoka, atarajiwa akija nyumbani ndio umliwaze, wewe nao umechoka zaidi. Kama yule mvuvi kule Lamu alikuwa toka baharini usiku mzima, asubuhi akiingia njaa na hakupata samaki, ana masira, akaingia hoteli kaagiza chai na maamri yale.
Yale mandazi yatoka jikoni, moto mwanzo yamejaa. Akilishika lile andazi likatoa upepo, ambia mimi ninachoka zaidi. Kama wewe umechoka, mimi ninachoka zaidi, twende. Tapambana mbele kwa mbele. Sasa mume amechoka, mke amechoka, nani atamliwaza mwingine? Naam, hakuna. Hapo lazima kitu kidogo tu utaona mtu ashakuwa upset, furious, ajui analosema. Kumbe amechoka huko nje. Alikuwa ni kazi yake yeye afikirie, leo akija mume wangu nimwambie nini limfurahishe, nimfungulie mlango na nguo ya aina gani asikie raha, nimpokee vipi? Ndio kazi yake. Na wallahi msidanganywe na hawa makafiri jamani, kukwambia wewe mwanamke paka lini utakubali. Jamani, wewe huwezi. Hawa wakikutuma watakuwa mapema. Mwanamke akifika miaka 40 hakuna mtu. Hawa hawapendi. Mimi hupiga mfano wa mwanamke au wanawake leo na makafiri walivyowatengezea, ni mfano wa mbuzi walokuwa wamejengewa banda zuri, uzio ule, pigiwa fensi nzuri, wamewekewa nyasi, maji, hawawezi kutoka kwenye ule ukuta kwa sababu nje kuna mbwa mwitu wengi, haja zao zote ziko pale. Mbwa mwitu wakafikiria twafanya jamani. Sasa wakasema ngojea tukawadanganye. Mbwa mwitu wote wakawazunguka ule ukuta wakisema, ndugu zetu wanaonewa haki zao, ndugu zetu wapeni haki zao, wanadhalilishwa, wamefungiwa. Mbuzi wakasikia, sikia paka mbwa mwitu atusikitikia, vunja boma, tunanyimwa haki zetu sisi, tumefungiwa. Wakakaa upande mmoja ukaanguka ukuta, wakiingia sio chakula chetu. Tumeelewana? Mbwa mwitu akabadilisha sound, chakula chetu. Ndivyo makafiri wanavyowafanya dada zetu na binti zetu leo. Wanamwambia, kwa nini ukae nyumbani wewe? Toka, fanya hivi, fanya hivi. Lakini baada ya muda fulani akitokezea wale wale walokuwa wakimwambia smart sijui nini, cute sijui nini nini, wakimwona sa roundabout hiyo, kila mmoja amepita. Kwisha. Wanasema albintu kalkibrit au shu'latul kibrit, ule yani mwanamke ni kama ule mshali wa kibriti, ukishauwasha utarudia mara pili. Kwisha binti mara moja tu. Kwa hivyo dini yenu ndiyo nusra yenu. Ukitaka maisha ya mazuri ya kuendelea mpaka kifo chako, ishi na dini yako, kwa sababu aliyekuumba ndiye anayekulekeza, huku adui yako ndiye anakulekeza. Utapata salama kwa yule anajiita Arrahmanur Rahim, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Leo imefikia zamani wanaume ndio wakiumia kwa madeni. Sasa amekuja nyumbani asema, mbona una raha? Nadaiwa bwana, na mwisho wa mwezi bado siku tatu tu. Amwambia wewe bado siku tatu, mimi Jumatatu saa 9 nina kikoba, nina chama. Sasa baada ya kwambia pole mume wangu, inshallah atakwambia mimi na yangu yamenifika hapa. Sasa nyote madeni jamani, si mtakufa kwa pamoja nyinyi? Litaskunu ilaiha, mwanamke akiwa mzuri akajijua yeye ni nani, basi jambo la kwanza ile nyumba itakuwa na utulivu. Hivi wiki iliyopita kabla nilikuwa na symposium kule Mwanza, Jumanne iliyopita, usiku wake nikasoma katika kusoma. Watu wengine wanauliza hivi visa utoa wapi? Nasoma sana. Wajua wewe msoma Bukhari kila leo miaka 20 Bukhari, lakini soma na vingine. Toa, soma msingi wako kitabu na sunna, lakini soma. Lakini ukisoma an Jabir, an Jabir bin Abdul Shaddad bin hakuelewi. Lete Jabir umlete na Suleimani huku waweke pamoja, mambo yataenda vizuri. Sasa huyu bwana alikuwa andika, ni mwandishi mzuri.
Lakini mwandishi mzuri wa vitabu, lakini akawa amestaafu kazi mwaka huu. Sasa huu mwaka wamalizika, akawa amekaa kwenye meza yake aandika risala yake ya mwaka. Asema sijaona mwaka mbaya kama mwaka huu. Mwaka huu ndio mwaka mimi nimefanya operation kubwa ya kutolewa sijui nyongo nini. Mwaka huu mtoto wangu amepata ajali mbaya mpaka ameshindwa kukamilisha chuo kikuu kwa sababu ya operation hiyo. Lakini mwaka huu pia aeleza akaeleza akaeleza mabaya yake. Mkewe akaja kwenye bega akakaa kuisoma ile risala. Wataka nini? Wacha na mimi nikaisome. Akaenda ndani akaandika, wallahi hakuna mwaka mzuri kama mwaka huu uliopita. Nilikuwa na maradhi ya miaka mingi yananisumbua, lakini mwaka huu nimefanyiwa operation, alhamdulillah. Mwaka huu mwanangu alifanya accident mbaya, la wenzake wengi walikufa, lakini yeye ameokoka, amenusurika, alhamdulillah. Mwaka huu nimefikisha miaka 60 ambao nina wenzangu wengi nilianza kazi na wao, leo hawapo, mimi alhamdulillah. Akaibadilisha alipomletea mwaka mzuri, mwaka mzuri. Hii ndio kazi yenu wanawake jamani. Acheni mengine, yenu ni kuleta utulivu. Nyumba ikiwa na utulivu itakuwa na malezi mazuri, itakuwa na baraka, itakuwa na mahusiano mema, na hapo ndio mwisho, hum wa azwajuhum fi dhilalin alal araiki muttakiun. Miongoni mwa sababu zinaoleta maisha ya ndoa yakawa mazuri, Allah akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia baina ya mke baada ya kuoana wakapata mapenzi na huruma. Leo tumebadilisha mawadda, huanza kwenye GF na si ndio, na boyf, si ndio, boyfriend na girlfriend, wapendana ulishana kuku tu, lakini wakishaoana vipande vya papa, hakuna ndoa, kwa sababu mliharakisha. Wanasema kaida ya usulul fiqh, judiciary ya Kiislamu yasema kanuni yake moja, man istajala ala shay'in uqiba bil hirman, mwenye kuharakisha mambo mwisho hulikosa lile jambo. Mmeharakisha furaha kabla ya ndoa, ndoa ikianza furaha imefanya nini? Allah sema baada ya kuoana, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, wacha kuchezewa. Siku moja nilitoa muhadhara chuo kikuu kimoja, nikazungumza matatizo ya watoto wa kike kuchanganyika na watoto wa kiume, kwamba imekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawachanganyiki mwanamke na mwanamume, ila shetani ni watatu wao. Nikazungumza muhadhara kwa upole sana na kuwachekesha ili wasichukie yale maneno, lakini mwisho aliinuka binti mkorofi, jamani, sijawahi kuona. Akanambia nina swali mimi. Haya, akanambia jua shekhe, we waweza kuniambia age yako miaka mingapi? Nikamwambia umri wa babako. Akaniambia ndio maana hujui, siku hizi bila kudetiwa huolewi, huolewi mpaka uwe dated. Nikasema huyu aya sasa hazimwingi tena, mtafute mbadilishe channel. Nikamwambia wajua, na kila date ina expire, kila date inafanya nini? Na expire. Utadetiwa, utadetiwa, kisha uta expire. Jibu zuri si zuri? Zuri kwake. Shekhe, ndoa zimekosa kufaulu kwa sababu watu miaka miwili kwanza wana mahusiano. Ni kweli si kweli? Hivi kuna wengi usinzia hapa, manake ulala saa 8 za usiku. Nilikuwa nikizungumza na mchumba wangu, mchumba takuwa mtumba mwisho huo. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yanakuja baada ya ndoa. Usitengeneze kabla ya ndoa, mpaka ndoa ikija shazeeka. Ndio kuna bwana mmoja alioa, akamchukua mke wake kwenda honeymoon.
Honeymoon yao wakaifanya nchi fulani, wakaenda hoteli fulani ya fahari. Basi wamepumzika, wakati watoka hoteli watakwenda kutembea, yule mke akateleza viatu vile vya tumeelewana, akateleza. Basi hakugusa chini, jamaa kamdaka juu juu, sorry my love, eh? Ikakaa baada ya mwaka Universal wakarudi hoteli ile ile, na pale pale akateleza, una macho, tumeelewana, ashamchokesha. Na ni mwaka mmoja tu, lakini ameolewa mwaka mmoja, miaka 5 huko endelea, ashachoka. Tuko pamoja? Mawaddatan wa rahma ni wakati ambao pale watu wameshaoana. Mkifunga ndoa, Allah ataleta mapenzi ya kikweli. Kabla ya hapo, namuuliza kijana mmoja, nikashtakiwa kwamba huyu bwana ana binti ya watu mwaka wa 3. Bosi, mbona yeye wafanya mambo hayo? Mtu umesoma, mtu una dada zako. Asema hawa jua lazima kwanza akae probation. Ni mfungwa. Ai, kwa probation. Na hili dude nalo limekubali tu. Hakuna mambo hayo. Uislamu jamani, hatuwezi kujifananisha na wengine. Sisi tuna dini. Tukiacha dini yetu Allah atatuchapa kwa ajili turudi kwenye mstari. Wale malahum fil akhirati min nasib, wale hawana fungu akhira. Kwa hivyo wakifanya Allah anawaachia, kwa sababu kuna siku lazima ndoa ipatikane vitu viwili vya mawaddatan wa rahma. Neno hili kulifasiri ni vigumu sana kumwambia mtu kuwa na mawadda ni vipi, lakini mmoja katika wasomi nilivyosoma alinipa kisa cha kuonyesha mawaddatan wa rahma, kila mmoja aondoke nayo hapa. Wasema kuna familia iliyokuwa maskini sana, mume na mke wanaishi. Siku moja asubuhi mume aenda kazini, yule mke, jamani dakika zangu zimeisha, mwasemaje? Yule mke akamwambia mumewe, baba ngojea, kuna nini? Mamake fulani amwambia, nywele zangu zimekuwa ndefu sana na kichana changu kile kimevunjika, sina kichana, naomba uninunulie kichana, nywele hizi zimekuwa ndefu, siwezi kuzitengeneza na mkono. Yule mume akamjia karibu akamwambia, inshallah mke wangu, naomba unisubirie, manake kwa sasa sina hela kabisa mimi, hata saa yangu ya mkononi imekatika ukanda, imebidi niiweke wapi? Mfukoni. Sina dirhamu moja ya kununua ukanda wa saa. Angekuwa ni mke wetu angemwambia nini? Tabakiwa na hilo tu, huna tu eh? Lakini huyu akamjia akamwambia, mume wangu, Allah ataleta kheri yake. Hagi la kuingia sokoni kwenda kuuza ile saa apate dirhamu moja amnunulie mkewe nini? Kitana. Lakini na huyu naye akasema, basi heri hizi nywele nikazipunguze nizikate. Kuna watu watengeneza za farasi wanunua nywele, nizipunguze ili nikamnunulie mume wangu ukanda wa nini? Imekuja picha ya mawadda ijaje hapo, wa rahma, eh? Tumeelewana? Huyu akenda akakata akauza nywele zake, yule akauza saa yake. Mume yuwabisha na furaha kumwambia mume wangu, nimesacrifice kwa ajili yako nikakununulia nini? Kichana. Na mke naye amekuja mlangoni na ukanda wake, karibu mume wangu. Alipofungua huyu ana ukanda na yule hana saa, huyu ana nywele, yule ana nini? Kichana. Haya ndiyo mawaddatan wa rahma. Kila mmoja awe yuwafikiria, nikifanya nini nitakuwa nimemwenzi mwenzangu, nimemfurahisha mwenzangu, nimeshukuru kwa mwenzangu. Kwa hivyo kiasi watakavyokuwa waishi hivyo, hakuwezi kuwa na migogoro ndani ya nyumba. Lakini lengine ambalo lasababisha sana migogoro ya nyumba ni heshima.
Ihtiramu imeondoka, na heshima ndio beskili alopewa Adam kutembelea ardhini. Adam alayhi salam, babu yetu, alipowashinda malaika mtihani wa kutaja majina, Allah hakumpa zawadi ya neema ya mali wala afya kubwa, lakini aliwaambia malaika usjudu li Adam fasajadu illa, aliwaambia wamsujudie. Sijida hii si ya kuabudu, ilikuwa ni sijida ya nini? Ya heshima, kama kuonyesha kwamba mwanadamu hawezi kuwa na mahusiano mazuri duniani ila aijenge heshima katika maisha yake. Mume asipomheshimu mke, basi hata akimletea milioni, ile milioni itakuwa haina raha, au si kweli? Lakini na mke naye asipomheshimu mume, hata akamfanyia nini, bado itakuwa hana raha, hatotambua yote. Kwa hivyo min kila aljambain, kwa pande zote mbili lazima mume amuheshimu mke, mke amuheshimu mume, ndio maisha yataweza kufanya nini? Kuendelea. Matatizo mengi tulionayo ni kwamba mume nyumbani, naam,
2, 2, 1, 2, 2, 2.
1, 2.
Kwa hivyo bismillahirrahmanirrahim, katika matatizo makubwa ni kwamba nyumba zimekosa heshima. Watu wamejisahau kwamba ni watu wazima, na haya yametokana leo. Kwanza nyumba zetu hazina watu wazima, watu wote ni vibebi, sio? Mume itwa bebi, mke itwa bebi, mtoto bebi. Sasa nyumba zimejaa vibebi, lazima viwe vidoli. Jamani, tukubali kuwa vibebi kule ndani, lakini tukikaa mezani tuwe watu wazima. Tulekezane, tuambiane, tuheshimiane, yazungumzwe kwa upole, Hiwarun hadi, kuwe na polite dialogue kati yetu, kwa sababu heshima haitoki upande mmoja. Na leo kila mmoja ni mbabe, kila mmoja atakumwonyesha mwenzake mimi ndiye superpower. Nyumba haitokosa migogoro. Mwalimu mmoja wa chuo kikuu alikuwa akizungumzia masala ya relationship, akaja masala haya kwamba ukitaka wema kwa mwingine lazima umfanyie, akufanyie wema na wewe ni umfanyie wema. Alikuja na balloon zile, vipute, vibofu, amejaza upepo, kila mmoja ameandika jina lake, akaziweka kwenye box, akasema haya, chukueni vibofu vyenu, kila mmoja achukue jina lake. Wale jamaa katika kila mmoja atia mkono wake, vibofu vote vilipasuka. Siku ya pili akavileta vile vile, akasema kila mmoja asome jina la mwenzake ampatie, vyote vilitoka salama. Ina maana ukinipa haki zangu, nikikupa haki zako, hakuna ugomvi. Ukimheshimu mwenzako na yeye akakuheshimu, ugomvi umeisha. Lakini utakaposema haki yetu, haki yetu, hata hao mibaba huko nje wakisema haki zao, mwisho ula marungu na matiagasi. Kwa hivyo kinachohitajika ni sisi kuiweka heshima. Na la mwisho katika mambo ambayo yanaleta vurugu ni mengi, lakini muda hauruhusu, ni jambo la mali. Kama nilivyosema, leo tumetengezewa mtego huu wa mali.
Kwamba mwanamke na mwanamume watafute mali kisawasawa wote. Sasa haya mali yameleta shari nyingi katika kutafuta. Nguvu ya mwanamke si kama ya mwanamume, kwa hivyo kuchoka kwake ni zaidi, hasira zake za mapema mapema, wanakuja mwisho ndo nyumba zinavovurugika na mwisho watoto wanabaki na mzazi mmoja. Vile vile kwa mwanamke mwenye mali, mume ataka kuyaingilia mali yake, si haki. Mwanamke mali yake ni yake, hufai we mume kuingilia. Ana haki ya kukushauri, kutengeneza mahusiano, ana uwezo, haki inaruhusiwa kukusaidia, lakini kwamba umjue kwamba nataka hesabu, umekaranga viazi vya shilingi 500, umezitumia vipi, ziko wapi? Si kazi yako hiyo, ni haki yake, ana haki kutumia anavyotaka. Lakini pia si kwa mke tu. Leo kuna wanawake hata mume akamsaidia dadake ukasirika, au si kweli? Yapo mawifi haya yamekuwa ni mtihani mkubwa pia katika majumba, wanaingilia maisha ya waume zao mpaka inakuwa mwisho silatu rahimi inakatika, ndugu hawatembeleani. Mkiacha ndugu akikatana, umaskini nyumba hiyo tayari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayetaka kuongezewa umri na riski na unge kizazi chake. Leo imekuwa ugomvi mkubwa unaanzia kwa mtu anapooa. Mke alikuwa akiishi na ndugu zake na mamake na dada zake vizuri, akishakolewa mume asasta kuona mtu hapo, au si kweli? Lakini pia hivyo hivyo mwanamke labda hasemi sitaki kuona mtu, lakini vitimbi vyake utawaambia we mwenyewe babako na mamako asije. Sasa kiasi tutakavyoharibu mahusiano ya watu wetu, ndiyo baraka itapotea katika nyumba zetu. Lazima kila mmoja, na mimi huwaambia watoto wa kike, wallahi ukitaka kumroga vizuri mumeo, we fanyia wema watu wake, mfanyie mwema mzazi wake, ushammaliza huyo. Labda liliwe ni jitu hetaira halitambui wema, lakini madamu ni mwanadamu kamili, wema mmoja unaweza kumfanya asimsahau, asikusahau kabisa. Na wakati wote pengine umekosea, lakini asikumbuka yule alivyomfanyia mamangu, ashamaliza kesi. Lakini waganga watakupokonya hela zako na hawakusaidii chochote katika maisha ya ndoa yako. Lakini pia na wanawake wasiingilie haki za waume, kama ambavyo mume asiingilie haki za mkewe, mali yake na nini. Na mume ana mambo yake khiari, najua litakera hii. Mume akioa usimuingilie, ni haki yake. Aelieni sasa. Si ndio? Ni haki yake, ameruhusiwa. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Kwa nini ulete ugomvi? Hufai kumwingilia. Sasa kila mmoja akilinda haki za mwingine, ndiyo salama zitapatikana katika maisha yetu ya ndoa. Namuomba Allah tabaraka wa taala azitengeneze nyumba zetu, azisilihishe nyumba zetu, awafanye wema wawili waliotangamana. Allah azidishe mapenzi na huruma, alete utulivu. Allah awajalie watoto wetu wawe ni watoto wema. Allah walinde watoto wetu na kila shari za dunia. Mume na mke, tahadhari yangu natoa wallahi, kwa wakati wa sasa, usiangalie love sana, usiangalie love you wala I hate you, lakini muangalie mwanayo. Maisha ni hatari alipofikia kwa watoto wetu. Maisha ni hatari. Leo nimezungumza na chifu mmoja aniambia ndani wanafanya research ndani ya mtaa wao wamepata vijana 60 mashoga. Wallahi, wallahi leo asubuhi vijana 60 washakuwa mashoga. Hivi mnavyoona shwari, kuna watu wamepewa hela wazitumie kumharibu mwanayo. Tulikuwa tukilia na madawa ya kulevya, labda ulevi waza kumtambua haraka kwamba huyu amelewa. Akiingia nyumbani, ma salamu alaykum, alaykum salam, mama salamu alaykum, mama salamu alaykum, utajua mlevi huyu.
Shapiga vitu. Lakini hili jambo la siri jamani, mpaka utakapomuona chapaa imetukua muda kuisha huyo. Na hatuwezi kuwa na hali hii kama sisi wenyewe tuna magomvi. Wewe una stress, utamchunguza mwanao? Mtoto utaweza kufanya urafiki na mtoto na babake amekukera? Wallahi tuna haja ya kuwalea watoto wetu kwa upole na huruma. Tuwaonyesheni mapenzi na tushikane baba na mama, tujue lengo letu ni nini katika dunia hii, kwa sababu hatari iliyowakabili watoto wetu ni kubwa na haiwezekani kazi hii kufanywa na mmoja wetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.